Bwana, moja kati ya story ambayo imekuwa ikisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na ile ambayo inamhusisha Diamond Platnumz, Zari pamoja na Fantana, mwanadada huyo kutokea Ghana huko, lakini amefahamika zaidi kupitia series au wanaita Young Famous African ambayo inafanyika huko Netflix. Sasa achana na hiyo story ya kuhusiana na Netflix, nije kwenye kile ambacho Diamond Platnumz ameshare kupitia kwenye Snapchat na kuweka madikodiko hapa, vyakula na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaonekana vimeandaliwa na mwanadada. Sasa ujumbe ambao amekuja kuandika hapa Diamond Platnumz, huenda kati ya watatu hao basi kuna mmoja tayari ndio ameamua kujiweka mazima hapo. Diamond Platnumz ameandika hivi: huyu mtoto ndio ataharibu brandi kwa kuninenepesha, akasindikiza na emoji ya kucheka hivi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, huyu mtoto ni nani? Je, ni Zuchu? Je, ni Fantana ambaye anatokea Ghana lakini anafanya vizuri kwenye Netflix, au Zari the Boss Lady, au kuna mwingine tena ambaye hajafahamika mpaka hivi sasa ni nani? Ndo kile ambacho Diamond Platnumz ameacha kupitia kwenye ukurasa wake wa Snapchat na mashabiki wamejiuliza hapo. Pia na wewe unaweza ukaniachia comment yako kwenye video hiyo ambayo unaitazama hapo. Je, ni Zuchu au Fantana au Zari? Diamond sasa yuko Tanzania, so huenda ambaye anafanya mambo hayo ni Zuchu, au wengine ameamua tu kwenda kupiga hela kama kuonekana kwenye hiyo series ambayo inafanya vizuri Netflix, lakini pia maisha yake mengine yanaendelea kama hivyo, na hicho ndicho ambacho amekiandika. Ni maoni yako kupitia hapa hapa. Unadhani ni nani huyo? Ni Zuchu, Zari au Fantana? Utakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.